Ni kweli bwana, bila kuficha bwana. Bwana wewe Ngosha, mimi nikushukuru sana. Manake bila wewe hapa, hali yetu ilikuwa mbaya.
Ni kweli.
Unajua?
Yaani mimi kwa kama wanasema nani? Wale kiungo mchezeshaji. Na kama hivi nafanya hivi
Okay. Kama pale Simba tunaweza kusema Chama, Clatous Chama, mchezeshaji kiungo
Chama.
Rudia hiyo nani? Anaitwa nani?
Clatous Chama.
Ndio nini? Huyu namwacha. Nilikwambia mimi nakuwa kama mchezeshaji, yani mgawaji, yani namba 6 natupa huko ndio hawa. Kwa hiyo nyinyi bila mimi hapa hamwezi.
Kwa kweli bwana, wewe
Mbona tungekufa?
Mimi sasa ukiacha Mungu wa mbinguni, Mungu wenu wa pili nani? Ukiacha Mungu wa mbinguni, Mungu wenu wa pili nani?
Hata kama umetunulia chakula usifike.
Ni mama.
Nani?
Mama, wewe mama.
Mama. Mama. Yaani mimi nawanunulia chakula msema mama.
Mimi Ngosha, Mungu apunguze dhambi zako kidogo anipe mimi ili wewe mtakatifu.
Wewe mimi zako kanani.
Basi ziwe nusu.
Nusu Ngosha.
Na maana hapo ukipunguza kwa huyu na punguza na kwa huyu.
Wewe una dhambi.
Mbinguni wewe. Njia nyeupe.
Nabaki. Wewe! Madam maji. Leta maji. Safi. Ha. Wewe. Ona umeondoka hujamimina maji unakunywa wapi sasa?
Haya na mimina.
Mimina maji. Wewe.
Hao wanawake wa mjini unadhani umefungwa? Yaani mambo yao ni tafrani tafrani.
Tunadaiwa shilingi ngapi?
9,000.
Yaani moja, yaani sisi wote watatu 9,000.
Ndio. Sahani moja 3,000.
Yaani sahani moja 3,000.
Ndio.
Yaani kachakula kenyewe mnaweka kadogo kadogo afu sahani 3,000 kweli?
Lakini jamani, tuache uongo. Mama wa watu wanakarangiza.
Hata kama nakarangiza. Haya, wewe ungekuwa hiyo kijijini wewe 3,000 ungekula vyakula vingapi?
Sawa, ni vingi lakini inakuwa ni yale manani malofudi.
Malofudi nini? Wewe
Lipa Ngosha tuondoke.
Sawa. Yaani shida kidogo kujichangia changia.
Alafu bwana wewe. Sio kujichangia.
Wewe unachangia changia tu unatoa hela.
Wewe kwenye 10,000 hapo ina maana kasoro.
Sema kwa kuwa tu nipo ni hela ya mikwetu. Tukimpa hiyo nyekundu inarudi shilingi ngapi?
Sasa inabaki 1,000 bwana.
Kwenye nyekundu hiyo.
Wewe inabaki harufu.
Wewe hamjachangia chochote, changieni hata mate ya kutolea hela.
Na Ngosha, tutamchelewa mwarupala.
Ana utoto, mtu mweusi afu mtoto.
Mada umetuambia
Aliubeba msalaba kuelekea Golgotha.
kabisa hela.
Eh? Unasema?
Yaani mnaweka hela lakini ndio hivyo nashangaa.
Naombeni hela jamani.
Eh?
Naombeni hela. Kama nimeona kama vile unatoa hela.
Ndo nataka nikwambie. Ni kweli mimi nilikuwa natoa hela. Lakini nashangaa kwenye niliweka hela lakini ndo nashangaa kwenye magazeti sijui makaratasi. Mimi nilikuwa nimeweka hela kabisa.
Hivi nyinyi mnadhani na biashara za wapi? Sasa ngoja nisaidie hapa.
Bosi ni wewe.
Leta wanakuja chakula hela.
Nyinyi dada si watu wazima tuna busara zetu.
Mama, sikiliza tukwambie, iko hivi.
Mwambie.
Mimi hapa nipo kwenye biashara, mniletea utani, nipo kwenye biashara. Hivi mnanielewa hiyo? Naombeni mnipe hela yangu. Hapa hamuondoki, hamuondoki bila kunilipa hela yangu, mnanielewa?
Tumekwambia kwamba hela sisi
Hamuondoki hapa bila kunilipa hela yangu.
Sasa unakuwa mkali dada sasa.
Nahitaji hela yangu. Hapa hamtoki, hamtoki.
Yaani
Hamtoki naambia, hamtoki. Hamtoki hapa mnipe hela.
Nahitaji Nahitaji hela yangu.
Ndio watu wazima jamani.
Hii ni biashara, hii ni biashara, naombeni hela yangu.
Atapika nini wali wako dada?
Nahitaji hela yangu.
Yaani mdada mweupe kumbe mkali hivi.
Haya, osheni vyombo.
Basi mimi niache hata mama.
Osheni vyombo. Hata kuosha vyombo hamtaki. Yaani pesa yangu hamtaki na kuosha vyombo hamtaki.
Tunaosha, tunaosha.
Lakini mama hawezani kabisa
Haya, osheni vyombo.
Unakuwa kuna watoto wa kiume dada.
Muoshe vyombo.
Dada, kuna nini hapa jamani?
Eti hao wamekula chakula hawataki kulipa hela.
Bwana wametangaza.
Dada, tumeosha vyombo bado vyombo.
Tunakubaliana tuoshe vyombo, tumesema vyombo.
Nyie mnaanzaje kuja kwenye kuja kula chakula mgawani wakati hamna hela?
Hela ipo kwenye
Hebu tulieni. Kwa nini mje mgawani kula chakula na hamna hela?
Yaani mama sikiliza, labda mimi niongee kwa niaba ya hao wenzangu.
Ehe.
Mwenzetu huyu hela alikuwa nayo kabisa keshi.
Ehe, ikawaje?
Tumekuja hapa tumeagiza chakula vizuri, tumekula. Sasa kutoa hela imetokea ofu chenji yamekuwa makaratasi.
Yamekuwa makaratasi.
We, ndio imekuwa hiyo.
Hiyo.
Kwa hiyo mnafanyaje? Mama, watu wanataka hela, amekuja kutafuta hela.
Hapo mama, tuseme ukweli, sisi tumeisha pigwa mabega, hatuelewi.
Kwa hiyo Ehe.
Wamesha tugusa mabega. Kwa kweli.
Naona mmeshikilia masufuria mara vijiko.
Amesema tuoshe vyombo
Eti kweli mama, abantu akose hata niende kutuaga tunaosha masufuria kweli sisi.
Mimi sikii hiyo lugha sasa nasemaje dada?
Anasema
Kauli yako ya mwisho wewe unasemaje? Waoshe vyombo.
Naambia waoshe vyombo, maana hamsio kunilipa hela, waoshe vyombo.
Ni watoto wa kiume hawa dada.
Kweli
Sasa msiitikie huku.
huyu anautu
Mimi nataka niwasaidie, mpo tayari niwasaidie?
Tupo tayari.
Naomba niwalipie.
Sawa mama.
Sawa.
Lipa mama, usitulipie, lipa.
Sawa, basi ngoja niwalipie.
Hapo sawa mama. Ndio wa mama kama nyinyi ndio tunaotaka ulimwenguni mwe. Hao wengine ni jamani, jamani.
Ndio.
Msipende kwenda kwenye biashara za watu bila kulipa hela.
Mama na wewe utakuja
Achana nao mama, nalipa.
Mpaka mitai
Shilingi ngapi nalipa mama?
Shilingi 9,000.
Haya, naomba change.
Lakini mama nakwambia hivi, na wewe utakuja ujifungue mtoto wa kiume utaona uchungu wake.
Basi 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 basi.
Haya, mtoto wa kiume wangu namuosesha masufuria aje na
Na siku nyingine msirudi tena.
Basi rudisheni vijiko vya watu.
masufuria.
Nipende vijiko vyangu mtaiba.
Rudisha vijiko.
Chukua.
Nyumba zangu hizi. Mimi hapa nyumbani naishi na mwanangu.
Ah.
Naishi na mwanangu, tuko wawili tu, mwanangu ni mmoja tu anaitwa Moshi. Binti yangu mdogo mdogo hivi.
Aha.
Kwa hiyo nimetamani kama tutakaa wote itakuwa vizuri tukiishi pamoja.
Ndio.
Hii nyumba yangu ni nyumba ambayo nimejenga kwa ajili ya kupangisha.
Nyumba ni nzuri.
Nina nyumba nyingine hapa. Nina nyumba hii ndo ninayoishi.
Huku
Nina nyumba tatu hii hapa tunaishi.
nyumba zako ni kubwa, ni nzuri.
Karibuni sana jamani.
Sana.
Nikiishi na nyie nitafurahi. Sasa wewe unayesumbuliwa na hilo tatizo la gono, nitamwita daktari.
Sema.
Hata ukimwacha na shida huyu.
Lazima nimtibie.
Sasa mama, sindano bora wanifanye vidonge mimi.
Watakutibu, atajua daktari mwenyewe.
Aliofurudika.
Usijali, kikubwa utibiwe.
Ndio, ndio.
Moshi! Moshi! Moshi mwanangu. Njoo mwanangu. Nimekuja na wageni. Umeshindaje? Upo vizuri mwanangu? Jamani, huyu ndo binti yangu.
Ah.
Ndo Moshi mwenyewe.
Baba.
Marahaba, jambo.
Moshi mweupe. Sisi kwetu ng'ombe 30, 20.
Wewe kweli?
Mweupe. Tunapenda sana.
Anyeni Wasukuma.
Tunapenda vitu vyeupe.
Sawa. Kwa hiyo nyumba tunakaa watu wawili, mimi na Moshi.
Kwa baba yake hayupo.
Wewe ndo
Hayupo.
Mimi najitolea kufanya kazi za chumbani kwako zote.
Wewe.
Zote, madam. Yaani chumbani huko utakupenda.
Nyumbani kwangu anafanya Moshi bwana. Mmechangamka kweli vijana, nyumba itachangamka.
Yaani madam hata hivyo wewe unaona kama tumechangamka, lakini sisi hapa hatujachangamka kwa sababu ya vile tu tunaumwa.
Wewe
Unaumwa nani?
wewe ndo unaumwa. Sijali, hapa utatibiwa, utapona, mtaendelea na maisha.
Hata ukimwacha huyu hata shida.
Leo sasa madam, mimi chenye ningeomba, maana haya mambo yana matibabu aina hizi mbili, kuna ya vidonge, kuna ya sindano.
Kwa nini?
Sindano.
Leo mimi mama, sindano Bora vidonge viwe hata debe nne itakunywa.
Ah, we.
Ila sindano zinauma.
Wewe ni mwoga. Tuishi hapa nyumbani kwa sababu nyumba zipo, sijapenda maisha mnaoishi yale.
Kweli
Sisi tuko pamoja na
Nataka tuishi wote.
kweli madam, kweli madam.
wewe.
Karibuni sana.
Asante.
Sasa hapa mtagawana majukumu tu hapa ndani, sababu anayeshinda nyumbani ni Moshi, mimi nina mishe zangu.
Ndio. Moshi. Ah.
Kwa hiyo Moshi atawapa maelekezo namna tunavyoishi hapa ndani.
Ah.
Mnaweza mkagawana wenyewe tu, nyie ni watu wazima, mkagawana majukumu tu, kama huyu atakuwa anaosha vyombo, labda huyu atakuwa na deki, atawajulisha tunavyofanya humu ndani, mambo ya usafi nini, mnacho kitu chochote atawasaidia huyu.
Ah. Kwa hiyo yaani huyu ndo atatupa majukumu. Sawa. Moshi.
Mnahitaji mfagio wa kufagia, mnahitaji dekio, Moshi ndo kila kitu.
Eh. Eh.
Jamani, karibuni ndani sasa.
Asante.
Karibu ndani.
Asante.
Kama na mimi mwana saikolojia.
Nimeiangalia hii nimegundua nimeiwahi.
Alafu tena hii katuni si ajabu hii. Eh, ya ajabu. Kuna mawingu poa.
Sauti sana. Eh, baba.
Kwenye sauti sana.
Eh?
LYANZUNGA.
Wewe umesungulia maji bafuni huko.
Angaliaga kule mwenzio mwanasaikolojia mpaka nimeifanikisha kuiwasha, unaona? Nimeiwasha, nimeikadiria sasa mimi si mwanasaikolojia. Nimeiangalia mpaka nimeipatia sehemu inapotaka. Nimeiwasha. Sasa kinachonichanganya hapo sauti eti hamna.
Sasa wewe Sikabila, ulisikia wapi TV ikatoa sauti bila redio?
Kumbe ina maana hapa inatakiwa nani tuwashe redio.
Washa redio hapo. Yaani hapo kisha tu washa redio, mambo haya utawasikia katuni wako wakiongea safi.
Sasa hapa LYANZUNGA redio mwenzio hapa unajua toka muda na sasa redio ni hii yenyewe tu tunamba au ni hii?
Hapo redio madam alisema ile ni friji. Friji kwa ajili ya unani upozeshaji.
Ya hizo si wanagandisha
Friji. Hapa tukisema ile redio sasa spika mbona hamna?
Ila hapo utafikiri ka redio leo.
Ah ah. Hiyo sio redio. Redio lazima iwe na speaker sasa. Ah.
Au hii?
Ah ah. Ile nyeupe.
Bwana si tule tukuminya tuko kama kaseti. Ile ya kuminya juu.
Sasa tukiwasha tu pale tumemaliza mchezo. Ngoja.
Weka bwana, hii katuni ni nzuri mno. Si ajabu hii.
Ngoja.
Sasa bila sauti hatuwezi
Na hapo hautaelewa kitu. Ah, bado.
karibu
Eh? Sasa si wewe hapo wewe na sauti nakutafutia wewe. Ni hapo si
tena huku nani inaisha.
Mbili.
Wakina anko, hii sio redio, hii ni blender kusagia juisi.
Nini?
Hii ni blender kusagia juisi.
Alafu na wewe Moshi kutufanya sisi washamba wewe.
Kweli.
Wanasagaje juisi wakati Unga ndio wanasaga.
Juisi unasaga juisi.
Ah, sio unga. Wanaweka matunda ndio unawasha inaweza kusaga.
Haya mjomba Moshi.
Dawa yangu ya mswaki iko pale.
Nani na huko nani uli bafuni kwa ulikuwa nani maji nani bafuni.
Kina maana hapo mlangoni hapana mtu leo. Ngosha atakuwa wapi kugonga koti? Ngosha! Ngosha! We Ngosha! Yaani kumbe uko hapa wewe. Wewe. Wewe sinagonga mlango muda wote wewe. Ngosha, ina maana umesahau majukumu yako? Wewe mimi nagonga mlango muda wote umelala. Kweli Ngosha? Ingekuwa mwizi si ameshaiba tayari jamani. Eh?
Nani?
Na unaonekana bado una usingizi. Changamka kwanza.
Sawa.
Uko sawa eh? Nini shida?
Hakuna, yani shida madam, wale watu wa ndani. Yaani siku leo ya tatu hawajanipa chakula. Hapa tumboni kumefanya hivi, yani kuna unguruma.
Hebu ngoja kwanza. Ngosha, una kumbukumbu nzuri? Siku ya tatu leo
Siku ya tatu leo sijala kabisa.
Ngosha, siku ya tatu kumbuka jana nimekupa chakula kwa mikono yangu.
Jana.
Ngosha, mimi ndo nimekupa chakula jana usiku.
Yaani kwa nazungumzia ni saa 3 toka saa 3 asubuhi.
Aha.
Sijala kitu chochote. Yaani wale jamaa Kitu chochote sijafanya.
Hujanywa chai? Ngoja niwacheki huku ndani.
Watoe tu
Wataniambia kwa nini hujala.
Yaani ikiwezekana waondoke. Tapika mwenyewe.
Mboga za majani, Chinese figiri mchicha. Mboga za majani, Chinese figiri mchicha. Mboga za majani, mboga za majani, Chinese figiri mchicha.
Wewe dada, mboga za majani.
Abe.
Leta huku. Hii dada, hii niliona wapi? Kwenye gari la Mwarupala. Toye. Dada njoo huku. Kwa hiyo hii ndio umekuja kufanya kazi mje?
Ndiyo, hii ndo kazi yangu.
Umependeza.
Asante.
Nikumbuka kweli mimi?
Mimi naukumbuka.
Wewe wapi unanikumbuka mimi? Hawezi kunikumbuka huyu. Kumbukumbu zako ziko Mimi nikumbuka.
Nimekukumbuka. Ndiyo.
Wapi?
Nilikuwa kwenye gari la nani?
La Mwarupala.
Ndiyo.
Safi. Huko kwenye gari la Mwarupala.
Ndiyo. Karibu.
Sasa mboga unauza shilingi ngapi mboga?
1,500.
1,500. Safi.
Karibu.
Sasa ina shida. Njoo huku ndani. Kuna kila kitu.
Huku.
Ndani wewe nifuate mimi.
Sawa.
Nifuate mimi naye kuelekeza. Twende. Twende ndani huku.
Huku.
Sasa subiri kwanza. Nataka niwaite.
Ndiyo.
Wewe LYANZUNGA. Wewe LYANZUNGA.
Ah, wewe Ngosha, mbona msumbufu sana wewe mwanangu?
Njoo, njoo. Niko nimemwatoa kule ndio nikawaleta huko. Njoo dogo, njoo. Njoo.
Ha?
Safi.
Ha. Unauza mboga mama?
Ndiyo.
Ah.
Leo zimenyauka.
Hii mkaniambia kwamba ikipita nini mboga za majani mniambie, ndio imepita. Nikamwita.
Alafu wewe msuku. Mimi kujifanya wewe hujui kuongea nitakuzabua. Mboga za majani, mboga za majani.
Ndio hizo hizo.
Sema mboga za majani.
Nilikwambia mboga za majani, kwani kuna shida gani?
Sio manyani, majani. Utakuja kutuaibisha wewe mjini.
Ndio nikasema zimepita nikamwita. Lakini kuja kugundua hivi. Ndio yule yule.
We. Huyu si ndiye alijifanya yeye asaidia kwenye gari ya Mwarupala yule alikaa mbele au sio yeye?
Ndio maana mimi nakwambiaga tusisikilize sana wahenga. Wahenga ndio wanasema binadamu milima inafanya nini?
Ni yale yale milima haikutani, watu wanakutana.
Binadamu watu wanakutana.
Si huyu sasa huyu.
Alituvimbia mama unauza mboga.
Na alipopendeza mimi siku nikajua labda ni secretary kwenye mabenki humu.
Haya kutukataa kote mama tumeona hatimaye.
Mama, karibu wewe.
Unauza mboga? Anauza mboga.
Wewe Msukuma.
Ita tuone.
Msukuma sasa wewe bwana, uende getini. Maana maadamu walisema wewe kazi yako ni ya getini, kule wanaweza waingia majambazi. Mlinzi hayupo sasa kule.
Nyinyi ndo nimewaleta mimi huku. Mnataka niwarudishe kijijini.
Wewe toka, wewe ndio umetusomesha pale wewe.
Mwachomesha.
Wewe Msukuma, wewe unamjua maadamu.
Wewe nenda bana.
Nenda bwana getini kule.
Sawa.
Wewe mama mboga.
Mbona unakuwa mbishi?
Wewe mama wa mboga sogea huku. Jichadi umshike.
Twende madam.
Aende watu wakati ule tunataka tununue mboga.
Alafu tena Msukuma. Nenda kule tena, mimi ukiniletea za kuleta, nitaleta chakula chenye sumu getini. Wakuokotea hapo hapo. Haya, wewe endelea kujichanganya.
Msukuma haya. Nenda getini mama.
Nipo getini sawa.
Mtakutana navyotoka huko. Chagua mboga mama. Nani Moshi? Lete ungo ande. Tuitikie tikie tu sisi hapa.
Tena mama yako anatuonyesha sisi, alafu wewe kuleta tu ungo unasumbua. Oh, tutawachomesha tu wape na sumu.
Wewe ungo ndio ameleta.
Changanya. Uwa. Ewe na wewe mama umepunja.
Hebu njoo bebe mboga hapo, nenda wapi? Huyu mtoto huyu.
Leo figiri sijui tuchukue mangapi.
Hebu unaenda bebu, chukua mboga hapa.
Leo mama twingine umepunja.
Hamna, sijapunja jamani, mboga zina gharama.
Tufikiri tumeweka kwenye kwapa. Sisi tumeweka tudogo mimi.
Mboga zenyewe mboga nazo mjini wewe. Mmezoea kule kijijini mboga zina nani? Nani haya? Inatosha bana.
Lakini si ya kuchanganyishia tu kwenye nani.
Kwenye kiti moto.
Alafu muangalia hapo kwenye mkaa tulipotenga nani maharage hapo. Sawa? Muangaliage msisogelee sana pale, gesi ile iko open ile. Mnaweza mkalaluka humo ndani. Sawa? Tukapata kesi sisi kwa mama yako. Haya, kimbia weka ndani.
Moshi weka mboga tena. Sasa shilingi ngapi mama?
Mlango huo rudisha.
2000 tu.
Leo mnauza gharama.
Hiyo 2000 ile.
Mboga zina gharama sasa hivi.
Na Moshi.
Kule
Leta ile panya. Na muitikia itikia tu abe abe.
mnapunja mboga.
Mama chukua.
Kule kwa kina kipindi kule kwa kina mama wa mmoja pale tuna chuma tu.
Bure kabisa. Na tutaishi mjini kweli. Sasa mama, kesho ulete mboga ya 5000.
Sawa, haina shida.
Leo kesho LYANZUNGA sijaletaje saladi.
Inapatikana salad.
Ndio zinapatikana, nitaenda kuwatafutia.
Safi kabisa.
Leo sije ukaleta wanazosema za salada hapo.
Wewe salada huku umekusikia jana tu.
Mimi nawaletea mboga nzuri.
Nimesikia wanasema eti kuna sehemu hapo nani zinatokaga hapo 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 wanazipeleka kwenye mahakama ya saladi hapo wanapo kwenye soko lao.
Pale pana uvuvi wa mboga za majani pale. Sasa mama, wewe kesho ulete za 5000.
Ndio. Sawa, haina shida.
Ila chunga sana hapo mlangoni unapoingia hapo na huyo msukuma. Huyo akili zake hazipo sawa.
Sawa. Nijenge saa ngapi? Nitawakuta saa ngapi?
Tutakula kesho saa ngapi?
Sijui tujiimu kesho wange saa 4.
Tutajimu itakuwa saa 4.
Haya, haina shida, nitawaletea.
Leo huyo getini hapo wange unamwangalia wange anadondoka kifafa huyo. Kama mnasalimiana salimiana, tunajua huyu watu wenye kifafa.
Haina shida.
Akifyatua tu ukinusa harufu na wewe unacho. Na wewe unakuwa na kifafa.
Sawa.
Kwa hiyo angaliaga unaweza ukapewa kesi.
Sawa, nimewaelewa.
Haya mama, tunashukuru, karibu sana.
Haya, nimewaelewa. Haya, asante.
Tena kesho kama utafika hapo wewe hata usimsalimie, nyosha kidole.
Haya, asante.
Ndani.
Haya, asante.
Sawa mama.
Moshi.
Haya.
Vitunguu vimekatwa hivyo.
Leo watoto mama wametuajiri sisi au sisi ndio tumewaajiri wao? Maana wao kukata vitunguu watatupararua.
Moshi.
Chambuaga hiyo leo.
Sasa muda wa kuchambua mboga.
Sasa umeweka tena ni feni hiyo ya kujipepe.
Joto kali sikali. Wewe ni joto. Mwambie huyu mama afunge hata feni hapa sasa.
Leo alafu mboga ya jana ile kipome. Uliwekeje wewe kipome ile mboga? Kwani ilikuwa kali?
Kipome kile wewe mama anachanganya kipome na pilipili. Unadhani umeelewa ile mjini?
Nimegundua yule kipome alichonunua jana walimchanganyishia na mabanga yeye.
Ah, magonzo.
Maalizeti. Ndio maana unapotafuna unakuta kuna vitu natafuna tafuna haiwi quality.
Naona ijua na quality.
Sasa sisi tuliosoma English media, unajua kuna muda Vipome uwaga wakichanganya na nani?
Hakikisha msisahau kwenda kuchukua maziwa.
Aha, maziwa.
Sawa madam.
Sawa basi nitachukua maziwa. Ni bili hiyo.
Sawa madam. We, utafikiri yule kwenye mama mwenye nyumba, mwenye nyumba, mama mwenye nyumba utaniua. Akipika kakaya katai anajinonesha.
Karibu madam.
Ah, asante, mmeshindaje?
Sasa usiende huko bwana. Sasa madam, mimi hapo niongee tu ukweli. Unajua wanasema kwamba kwenye mpenzi wa Bwana ni yule amesema ukweli, si ndio?
Ndio.
Mimi madam, mimi nakupenda sana. Umeona? Au unaokuwa unawaamini, umewaambia kwamba wakae ndani
Hawa wenzio
wawili, sio watu wa kuamini.
We, kwa nini?
Sio watu wa kuamini kabisa.
Hebu niambie Msukuma.
Kwa sababu hii nyumba yako amefanya kama wanasema dangulo.
Dangulo
Nyumba yako wewe.
wanakuja na wanawake humu ndani?
Sio mmoja tu, wanawake wanakuja hivi. Leo anakuja mwanamke mweupe, kesho anakuja mwanamke mweusi, kesho anakuja wanaita mpaka mwanamke kifupi vipo hivi hivi.
Wewe Ngosha. Jamani. Ngosha, unaniambia kweli?
Kwa Mungu.
Ndio wanachokifanya humu ndani?
Anafanya kila siku, sio siku moja.
Kwenye nyumba Ngosha, ulikuwa wapi kuniambia siku zote?
Watu unaogopa, nikaona unawapenda mno, unaweka kile kimbelembele wale. Nikikwambia mimi wanipi chakula wasinisikilizi, unawasikiliza wao.
Jamani.
Sasa ndio nimeamua niongee ukweli. Kwa sababu mimi nimechoka, kwa sababu majirani zako hao wanaona kama wewe umeweka tangulo.
Ina maana majirani wananichoa tu mimi jamani.
Kila siku mimi ndo nawafungulia, wanapita. Nikiwaambia jamani, kwa nyumba ya madam humu mnafanyaje hivi? Wanasema wewe getini.
Wapo huku ndani sasa hivi?
Nenda.
Wewe ngoja ni
Wako na mweupe leo yupo
wako na mwanamke. Ngoja niende niwacheki.
Wafume.
Jamani. Nyumba yangu imekuwa dangulo kweli.
Isha. Kitu. Isha. Hajifanya wao sijui nini wewe ngosha kaa getini linda hapo. Utaje kutoka nje sijui fanyaje. Leo wanatoka humu ndani. Mimi ndo naye fungulia geti watoke nje waende zao.
La ninayopata hapa ngangu nafikiri mchezo.
Ehe.
Chimboni huko nimecheza na makokoto.
Ehe. Yaani wewe unajua umenisaidia sehemu kubwa sana. Yaani mamangu alikuwa anadaiwa hela kama milioni 1.5.
Eti
Yaani kwanza nilifurahi sana kukupata. Yaani hela zile zimenisaidia sehemu kubwa sana.
wepo sisi mambo ya milioni hayo ni ya kuwaza. Tunajichotea tunajikadiria kwenye koti huko.
Si ulikupa vitu kama muda jamani. Yaani nimefurahi kukupata.
We alitubana bosi. Eti tena anatupa hela tena anasema eti tena eti tukanunulia maposo. Anunue nani maposo?
Wakati mimi nipo hapo kwa ajili yako.
Yaani nikose lazima nikanunue maposo.
Hivi hela kama hizo unazipataga? Mm?
Na sijawahi kwa kweli.
Umelala? Mbona umelala? Mbona umelala? Unaota mchana wote huu?
Oh, Jehova, mtembelee yule dada asiweze kunitokea tena katika ndoto.
Wewe unaota au unasema?
Ana.
Jamani, naongea na wewe bwana.
Shikara.
Vipi?
Madam, samahani. Nilikuwa naota hapa basi yule dada anaendelea kunifuatilia kwenye ndoto mimi.
Dada yupi?
Aliyenipa udubwana yule.
Aliyekupa gono? Wewe bado unamwaza yule dada?
Amna mimi simuwazi na changani nimelala hapo ndio sasa ndoto hiyo sasa.
Samahani ya nini? Na nimeambiwa mnafanya kila aina ya uchafu humu ndani.
Uchafu?
Sikaniambia. Kaniambia Msukuma kuna mnafanya uchafu wa kila aina humu ndani jamani. Kuna mnataka kunichafulia nyumba yangu. Aya, mwenzio yuko wapi? Mnaingiza wanawake, mnafanya nini humu ndani kwenye nyumba yangu?
Bwana.
Mimi nijute kuwakaribisha ndani mwangu. Mwenzio yuko wapi? Yuko wapi mwenzio? Yuko wapi mwenzio? Au ndio yuko bado anafanya uchafu humu ndani?
Sikiliza sasa madam, tuongee sana.
Niambie mwenzio yuko wapi? Mwenzio yuko wapi? Mwenzio yuko wapi?
Ngoja sasa niseme, punguza sauti.
Ah ah. Naomba nionyeshe mwenzio.
Unasikia sasa?
Mwenzio.
Huyu nani LYANZUNGA?
Yuko wapi mwenzio? Au ndio bado anaendelea kufanya uchafu humu ndani? Nini? Kuna nini?
Huyu LYANZUNGA.
Atakuwa anaendelea na uchafu. Twende, twende unionyeshe. Twende, twende.
Kweli nina babu yangu huyo alikuwa anamuita bibi mpenzi majununi. Sasa hii sijui majununu nini.
Uongo.
Kweli anasema mpenzi majununi wangu wa moyoni wa uvunguni, mengine tuyafanye tukiwa sakafuni, ila vitu tumefanyia chumbani. Yaani
Yaani ndio huko kitandani na mwanamke?
Mimi
kwenye kitanda changu. Toka, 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 toka.
Madam, mimi
Kijana, mbona huna utu jamani binti? Unafanya nini? Jamani. Unanitafuta.
Nani?
Toka, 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 binti nenda, binti nenda.
Nani alikuwa anaumwa?
Nenda, nenda, sitaki hasira nsije nikaumiza mtu.
Akasema Akasema
Naomba mwende, naomba mwende, naomba mwende. Na wewe wote sitaki mtu humu ndani, sitaki. Twende, twende mtoke kwenye nyumba yangu. Leo mnaondoka kabisa humu ndani kwangu sitaki, na wewe tembea haraka. Wote ndani mwangu leo sitaki.
Sawa, sasa madam.
Mimi sio mimi LYANZUNGA. Ananiambia mimi LYANZUNGA ninaingia na nani?
Madam, fanya kazi yangu.
Kazi, fanya kazi wote, waondoke, waondoke haraka.
Hii ni maisha.
Haraka, haraka, sitaki kusikiza maneno. Binti, naomba nipishe kwenye nyumba yangu. Binti, nipishe kwenye nyumba yangu. Walikudanganya wamejenga. Pumbavu wewe. Nenda, nenda. Walikuonyesha
Lakini unasikia madam? Hata
Muondoke, muondoke, nasema muondoke na binti yenu hiyo huko ndani.
Madam, ngoja na mimi nitoe moyoni nisiondoke na Mbona na yeye Msukuma, si unaona hapa palipochukuka?
La moyoni gani?
Alikuwa na walaza hapo na yeye.
Ngosha. Na wewe safari, safari, sitaki, sitaki jamani, nyie vijana mmekuja kunijaribu jamani. Naomba mwende. Moshi bora tubaki peke yetu. Funga mlango. Twende, twende. Twende Moshi ndani. Naomba mwende. Wewe sitaki mtu yeyote humu ndani. Alafu nibaki mwenyewe. Wewe kijana, nimeshakataa, nimeshakukataza.
Madam, hela mwenzio.
Nini? Ehe. Leo nini?
Katika yani.
Jamani, nimesema sitaki.
Wewe tumesomesha hapo getini wewe.
Nitoshe. Kwa hiyo nabisha au tena nitakuzabua. Nitakuzabua. Mimi. Yangu. Huyu mimi anafikiri labda China nilienda kunani kushangaa magorofa eh.
Mwache.
Ngoja mimi nimuonyeshe. Baba ndakujuda.
LYANZUNGA!
Juda nini?
LYANZUNGA! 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 Cheka na LYANZUNGA! Cheka na LYANZUNGA!